Timotheo wa kwanza ile sura ya 4 mstari ule wa kwanza peke yake kwanza.
Biblia inasema Timotheo wa kwanza sura ya 4 na ule mstari wa kwanza.
Karibu.
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba
Roho ananena waziwazi ya kwamba
nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
nyakati za mwisho watu watajitenga na imani,
wakisikiliza roho zidanganyazo.
wakisikiliza roho zidanganyazo. Kumbuka Waefeso anasema roho yule atendaye ni mmoja, anaitwa mfalme wa anga. Roho yule afanyaje? Atendaye ni mmoja, ofisi yake ni mfalme. Lakini tunapokuja ile Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza inasema wakizisikiliza roho. So hasemi wakimsikiliza huyo tuliyemsema, ila sema wakizisikiliza roho zidanganyazo. Bwana apewe sifa. So moja kati ya ofisi zilizo chini ya hii ofisi ya mfalme wa uwezo wa anga ni roho za kupotosha watu, roho zidanganyazo watu. Na yamkini maandiko yamesema zitathubutu kudanganya na hata wateule waliokoka. Roho zidanganyazo. Hizi ndizo roho ambazo zinaweza zikasema na watu kwa lugha ya kusikika. Wako watu ambao wanasema kwamba ninasikia sauti naambia hivi na hivi kwamba usifanye hivi, usifanye hivi. Hizo ni roho. Ama watu wengine wanalala usingizi, alafu ghafla inakuja roho inasimama mbele yake, ama anasimama mtu mbele yake anamwambia, unajua baba yako bibi yako amekasirika sana kwa sababu hamjaenda kutengeneza kaburi la kwake. Unajua babu amechukia sana, ndio maana mambo hayo yote yanajitokeza kwa sababu hamjaenda kutengeneza kaburi la kwake. Hizi zote ni roho zifanyaje? Zidanganyazo. Bwana apewe sifa. So zinaweza kumanifesti ama kudhihirika katika lugha tofauti tofauti. Wengine ambao wamepotea zaidi zinasema nao kwa lugha ya kusikika na wanaziita mizimu ya kwao. By the way, in the spirit, katika ulimwengu wa roho, hatuna roho ya babu ama ya bibi inayokuja kusema na wewe. Maana maandiko yanasema kwamba baada ya kifo ni hukumu. So hakuna mtu anayekufa akaenda kuzimu ama jehanamu bado akarudi tena kuja kukudanganya wewe. Baada ya kifo ni hukumu. So manake hizi roho ni zile roho ambazo koo zimekuwepo zikitolea sadaka. Unajua sadaka inafungua poto, inafungua lango katika ulimwengu wa roho kupitisha vitu vya kimbingu ama vitu vya giza kutoka shimoni. Sadaka inatengeneza lango. So familia ambazo zimekuwepo zikitoa sadaka katika madhabahu za giza, kuna lango ambalo walishalitengeneza pale. So kuna roho kutoka shimoni ambazo zinapita kwenye hiyo lango kufuata hiyo familia ambayo uzao wako unatoa sadaka pale. So zina manifest, zinazidika kwa watu, na kwa sababu zina tabia ya kutambua kujua watu, zinadhihirika kwenu kwa sura ya watu waliokufa na mnaziita mizimu. Are we together? Bwana apewe sifa. Lakini Yesu akatupa revelation moja. Yule tajiri, kitabu cha Luka, yule tajiri alipokufa alienda wapi? Aliyekuwa anamsumbua Lazaro, alienda wapi? Alienda kuzimu. Na maandiko yanasema kwamba hakurudi, ila alikuwa anawaka, anateketea, anaungua kule. So mtu anapokwenda kule huwa hawarudi. Abrahamu anasema kwamba lango huwa kuna shimo kubwa ambalo linatengeneza huu ulimwengu na ulimwengu tulionao, liko shimo kubwa. Haleluya, Bwana apewe sifa. So hizo ndizo roho zidanganyazo, zimedanganya familia zingine, zinanena kupitia mawazo ya watu. Kwa mfano, mtu anapata tu ugumu, kwa nini leo niende kanisani? Wacha tu leo nipumzike, nikae hapa, niangalie TV, nifanye hivi, halafu nitaenda Jumapili inayokuja. Kuna kitu tu kinamsemesha ndani. Yaani anasikia tu Anasikia hivyo tu, asiende kanisani. Lakini Timotheo akisema wakisikiliza, so hizo roho zinasema, ndio maana zinasikilizwa. Wakisikiliza roho zidanganyazo. So wakati mwingine unaweza kukuta mchungaji, tunapambana na watu, njoni ibadani, njoni kanisani, njoni kwenye maombi, njoni kwenye uamsho, lakini mtu ndo hawaji kabisa. Maanake ziko roho zinazosemesha mioyo ya watu. Acha tu kwenda kwenye maombi, acha tu leo, acha tu leo. Mtu anataka kutoa sadaka yake ya fungu la 10, yote hiyo. Kwa nini katika 500,000? Kwani ukimtolea mchungaji shilingi 300,000 atajua kwamba ulipata ngapi kwa huu mwezi? Kwani anajua? Wewe si ni mfanyabiashara, anawezaje kujua mapato yako? Mpe tu shilingi 300,000 baada ya 500,000. Ukachukua 500,000 ukaweka mfukoni, 300,000 ukatoa. Pasipo kujua, unasikiliza roho zidanganyazo. Safira alipouza shamba lake alikuwa na motifu nzuri ya kumtolea Bwana. Anania na nani? Na Safira walipouza shamba walikuwa na motifu nzuri, nia nzuri kabisa ya kumtolea Bwana. Lakini walipoliuza tu shamba, ulimwengu ambao ukasema no, hapana, hiyo pesa yote haiwezi kaenda miguuni kwa Petro tu. Si ni wanadamu tu, mpenzi tu mnapeleka. Kwa nini msikate sehemu ya fedha mkaweka pembeni ili isaidie watoto, ilipie madeni haya, ifanye hichi, halafu sehemu hii iliyobaki chukueni basi mpeleke miguuni pa mitume, halafu na Mungu atawabariki, kwani hajui mahitaji yenu. Ndivyo roho zinavyodanganya watu, roho zidanganyazo, na watu wanazisikiliza, wakisikiliza roho zidanganyazo. Bwana apewe sifa. Lakini chini yake vile vile iko ofisi ya roho zinaitwa roho chafu. Hizi roho chafu mojawapo ni roho iliyo manifest katika nchi ya Wagerasi. Moja kati ya hizo roho ni ile roho iliyo manifest katika nchi ya Wagerasi. Ile roho ilikuwa imetawala maisha ya yule mtu, na ile roho ilikuwa na utawala. Kulikuwa na pepo chini yake, kulikuwa na pepo ziko chini yake, na idadi ya zile pepo ziko 2000. Halafu yenyewe kama kiongozi wa zile roho. Halafu zile roho zinamwambia, kwa nini ukae nyumbani? Kwa nini ukae nyumbani? Nenda tu makaburini. Anasikia sauti zinamwambia nenda tu makaburini, nenda tu makaburini. Akifika pale anaona utulivu kabisa, mahali pazuri kukaa makaburini. Akija nyumbani anaona kama kuna moto unawaka, mahali hapafai kabisa, na bora niende nikakae wapi? Makaburini. Bwana apewe sifa. Na kuna baadhi ya watoto akifika nyumbani anapoteza kabisa amani, anaona bora tu nitoke niende mtaani. Na kuna wanaume wengine akifika katika nyumba yake na ndoa yake anakosa kabisa amani. Yaani bora, anaona ni bora ningebaki kazini, bora ningekaa kijiweni, bora ningefanya hivi. Hizi zote ni roho zidanganyazo. Bwana apewe sifa. Ndio maana nasema kabla hujashughulika na jambo mwilini, tafuta kwanza mzizi wake rohoni. Shughulika nao mzizi wa rohoni ili ushughulike na mzizi wa huku mwilini, matawi ya huku mwilini. Haleluya. Bwana apewe sifa. So ni roho zinazodanganya ulimwengu, ni roho zinazodanganya watu.